Kwao. Unajua sasa vile.
Haya. Daktari, Yesu wangu, saidia. Hai. Hello guys, good morning and welcome to my YouTube channel Rizy P. My name is Rizy P from Kenya in Africa. And as you guys, as you know, everything iko set, kila kitu iko sawa, tukamaliza vizuri mambo yetu and we are here with I have two people here. That is Daktari and Ann. Ann yuko hapa. Ann ni mwenye tulipatana na yeye yesterday and leo hatuna Boaz. Boaz mambo yake iko nywe. Sasa Boaz sahii anapanga panga vitu zake vile anaenda majuu na mtoto wake. So for now niko na Ann. Ann, mambo?
Poa.
Sasa daktari yuko hapa. Ulikuwa umesema there is something you want to do.
Niliamua kutafuta daktari tena maana mambo bado haijakuwa poa huko nyumbani.
What happened?
So venye nilitoka after our meeting, nilienda nyumbani. Mzee aliingia kitu saa 4. Sasa aliingia kama amelewa tu ile kawaida yake, akaanza vurugu, akaanza kupigana kwa nyumba.
Ya usiku.
Yaani ilikuwa mbaya, mimi nikatoka nikaenda. Sasa ndio nilikuwa nimesema alikuwa mlevi.
Alikuwa amekunywa pombe.
Akasema tafute daktari at least sasa anisaidie hiyo shida ya ulevi ishe, maana sasa hii ulevi imekuwa too much. Imekuwa too much. Mi nilitoka tu nikaenda sababu sikuwa nataka maibu zingine kwa plot. Sasa hata mahali tumefika karibu hata tumepewa notice tuhame hiyo plot. Sasa mahali imefika hata tunaambiwa tuhame hiyo plot. Watu wamecomplain. Mzee anakuja kila saa ni kelele, anakuja akiimba. Yaani pale hakuna amani kwa hiyo plot.
Daktari.
Yes.
How can you help this woman?
Nimeona vile ambaye anasema na unajua ni ukweli mwenzake anakunywa pombe, na unajua pia sio pombe tu hivyo bure, kunywi juu anapenda.
Ni ukweli
Yes, amerushiwa vitu.
amerushiwa vitu.
Unaona, si ati anatumia juu amependa, ni kitu ndiye amerushiwa. Unaona, si ati mzee wako anakunywa juu amependa, hapana, amerushiwa vitu. Unaona, huyo bwanako kuna vile amefungiwa mahali. Yes, kuna mwenye amemwendea kwa madawa, ndio maana si anakunywa tu pombe juu anapenda. Unaona, juu ni kitambo vile mlikuwa mnaanza kuishi, si alikuwa tu poa.
Alikuwa tu sawa, hatukuwa na shida.
Si alikuwa driver. Yes, sasa unajua ni vile tu hiyo sasa imetoka kwa kazi. Wanakutana huko kwa kazi, hata sio ya kuboma hiyo. Hiyo sasa imetoka kwa kazi.
Sababu ilifanya mpaka afutwe kazi hiyo kukunywa.
Yes, saizi hafanyi kazi. Yes. Lakini hata kama hana kazi kwa saizi, naona kama ako na kazi already juu Boaz alisema atampea kazi.
But Boaz alisema alikuwa ampatie kazi.
Kweli.
Yes, Boaz alisema atampea kazi. Sasa hizo vitu zote ambayo unaona kuna mwenye alikutana naye kwa kazi, ndio sasa maana alimwendea kwa mganga. Yes, alimwendea kwa mganga, ndio maana unaona kama mzee wako anakunywa kazi sana. Juu siku yake ya mwisho kwenda kazi, si alirudi, alitoka tu asubuhi vizuri, lakini alirudi kwa nyumba. Yes, sasa hivyo ndio vile mambo ilienda. Lakini sasa umeamua kama nitamsaidia. Yes, nitamsaidia aache pombe.
Nisaidie.
Yes, nitamsaidia aache pombe. Kazi naye nimeona kama boss aliamua kumpea kazi, kazi naye atapata. Atakuwa driver vile alikuwa tu, ataendelea na kazi vizuri, mambo itakuwa vizuri.
Sawa.
Yes, sasa naona pia maneno ya mzee unasemaje maneno ya mzee wako?
Ni hata tuongei, tuko tu hivi hivi.
Sasa mimi nitamsaidia. Nitamsaidia vizuri, lakini ningeomba kitu ya kwanza kama unaweza mpigia simu, naomba umpigie.
Ah, babe.
Babe saa ngapi? Mama ya watoto tuambie vizuri, hapana pigia pigia mimi.
Hey, jameni.
Hapana pigia pigia mimi, ujinga yako, pusi yako mimi hapana taka. Na usisumbue mimi kabisa Omera. I don't want this. Mimi ndashinda nikwambia mara ngapi?
Hai, hata sina ubaya. Nilikuwa tu nataka kujulia hali.
Hakuna hali yangu wataka kujua. Mimi nilikuambia vizuri, wachana na maisha yangu kabisa. Mimi naiachia watoto, nitalea yote, yote nitapeleka Kisumu. Ni sawa sawa?
Sasa,
Wachana na maisha yangu kabisa. Wewe mambo yako hapana elewa. Eh, hii kazi unaniambia mimi napata kazi, hata nikipata hiyo kazi mimi nafukuza wewe. Mimi sitaki mambo yako kabisa. Mimi hapana taka mambo yako.
hai babe, usiwacha tu kukua mkali. Kwani nimekufanyia nini?
Hapana ita mimi babe, hapana ita mimi babe. Mimi ni baba ya watoto yako, hiyo utoto baki nayo kabisa. Na sitaki upumbavu yako. Mama familia yako ya wachawi mimi hapana taka.
Umesikia? Na hapana pigia mimi nimekuambia mimi hata sijui ni nini niliona kwako.
Ai, sasa
I will never. Hebu wacha nikate, wacha kunisumbua wewe.
usikate tafadhali, si tunaongea tu.
Hebu nipe niongee na yeye.
Daktari, mambo ni ngumu.
Yes. Hiyo mambo ni ngumu.
Anamwambia familia ya kichawi. Unajua sasa, unaona wazazi vitu wanaweka watu.
Unajua hiyo ndio shida. Unajua sasa hiyo kitu, hiyo vitu zote yenye unaona sasa ni uchawi tu. Unaona sasa yeye anaona mama yenyu ndiye amefanya. Unaona? Ajui kama hii kitu imetoka kwa shule, imetoka kwa penye anafanya kazi. Yeye anaona tu hii kitu imetoka kwa nini yenyu, kwa damu yenyu, kwa familia yenyu. Juu vile sasa unajua vile mambo ilitoka maneno ya Masi. Sasa yeye anachukua tu mambo yenyu sasa anaanza kuweka kwa, unaona?
Lakini daktari, si ulisema huyu mwenyewe hayuko ndani kwa hiyo kikosi ya watu?
Yes, yeye yuko sasa, lakini sasa si unajua vile mzee wake vile alisikia hizo maneno. Sasa yeye mzee wake anaona vile mambo zinafanyika, yeye anaona tu mambo zenye zinafanyika hivyo, ni wewe ndio unafanya hizi vitu.
Unaweza msaidia daktari?
Yes, nitamsaidia. Ningeomba
Sasa kama ameambiwa aende, watoto sijui hapana, sijui taka.
ningeomba umpigie mwisho. Unipe mimi niongee na yeye. Ningeomba umpigie mwisho mimi niongee na yeye. Unajua mimi nikiongea na yeye, nitaongea tu na yeye vizuri, mambo itakuwa sawa. Ningeomba tu umpigie niongee na yeye.
Sawa.
Ningeomba tu umpigie niongee na yeye. Mambo itakuwa vizuri. Ningeomba tu umpigie. Usikuwe na stress sana. Naona kama uko na mawazo sana. Uko na huzuni sana.
Daktari si.
Yes. Habari gani kijana?
Mimi iko salama lakini huoni hii sauti imebadilika aje?
Yes, unaongea na daktari?
Daktari, daktari, wewe unataka aje jamaa? Na muona ama ni wewe unakuanga na huyo mwanamke? Mimi nasuku sana kuna mtu huyo bwana. Unataka aje daktari?
Hapana, mimi nataka tu nikusaidie vizuri, mambo zako nataka ikuwe vizuri. Naona kama uko tatizo, uko na vita sana kijanangu. Mimi ningeomba nikusaidie.
Wacha mimi ambie wewe daktari, huyo mwanamke ndio vita yangu yote. Mimi huyo mwanamke amenichokesha, familia yake ni ya wachawi, nyumbani wanikubali. Watoto wangu watalelewa na huyo mama kweli?
Hapana,
You see that happening?
sio hivyo kijana, naomba tu nisikize. Unaona mambo yako, unajua saizi huna kazi.
Ninaelewa kabisa.
Yes, sasa hizi mambo zako sio bibi. Hizi vitu zako zimetoka huku kazini, za kwao ni za kwao tu, lakini hizi mambo zako zote zimetoka kutoka kazini penye ulikuwa unafanya kazi. Si ulikuwa driver kitambo?
Mimi driver nimefanya maisha yangu yote, hiyo ndio imelea familia, imelea hiyo mwanamke hiyo mwanamke hiyo sumbua hiyo, na vile iko na kiburi.
Lakini kwa saizi haifanyi. Lakini hata saizi vile unaongea saizi ulishapata kazi. Bibi yako shakutafutia kazi, amepata kazi penye unaenda kufanya kazi. Sasa bibi yako hana na wewe makosa.
Wewe unasema ukweli kweli wewe daktari, ni daktari ama ni nani? Unasema ukweli.
Ni daktari. Hata saizi bibi yako shatafuta kazi, uko na kazi already.
Wewe daktari, niulize.
Yes.
Yeye mwanamke wewe ongelesha yeye kabisa. Mimi mambo yake mimi hapana taka. Mwanamke mambo kwao ni uchawi, mambo ni kusumbua. Mimi hata naogopea watoto wangu. Mimi hata sina ubaya. Watoto wangu ndio naogopea kabisa. Mimi hii jambo mimi hapana.
Hapana, mambo iko sawa. Bibi yako anatengeneza kila kitu itakuwa sawa. Si nakwambia already bibi yako ashafanya juu chini, amekuja kwa daktari, nisaidie mambo yako. Already nishafanya mambo, kazi uko nayo already, unaanza kazi kesho.
Kazi ya ngoa.
Unaanza kazi kesho.
Mimi hapana kuwa na shida daktari, lakini mimi maisha yangu ilikuwa tu mzuri kabla hii mwanamke amekuja na akabadilika. Nilipenda yeye nikampa shida sasa na ni sawa daktari.
Sasa mimi naomba hivi, bibi yako atakuja jioni, atakueleza na atakuja kama kila kitu itakuwa sawa.
Hapana daktari bana, huyo msichana anasumbua. Mimi hapana taka daktari. Wewe je, daktari hauelewi mambo kweli?
Mimi ni sikia, naomba tu unaona mimi naona vitu.
Hauelewi. You are not understanding.
Ndio maana nimekuambia kila kitu iko sawa. Si nakwambia already kesho unaenda kazini. Si nakwambia kesho unaenda kazi.
Ni sawa lakini wacha niaone basi, lakini bana ni sawa basi daktari.
Usikuwe na mawazo. Mambo itakuwa sawa, bibi yako pia ako sawa, ashakutafutia kazi, una kazi, unaona? Watoto wako wataanza kwenda shule. Unajua saa hizo huko unaenda kazi, watoto wako tu kwa mlango. Bado unapenda ukae hivyo, watoto wasiende shule.
Mimi napenda watoto wangu, napenda sana mimi, watoto wangu ndio maisha yangu, na ndio maana mimi natetea hivi hii mwanamke iende, kwa sababu mimi sitaki iharibu watoto wangu.
Ndio maana mwanamke wako amekuja kwangu na nimemwambia vizuri, niko na kijana mmoja anaitwa Bob. Eh? Kazi umeshapata already. Sasa usikuwe na mawazo na bibi yako. Bibi yako hakufanyii vitu mbaya. Bibi yako anataka maisha yako ikuwe vizuri vile ilikuwa kitambo. Hizi vitu zimetoka kutoka kazini huko kwenyu. Umekutana na watu wa kazi, wafanya kazi mwenzako ndio amekufanyia hizi vitu, mambo zako zote. Bibi yako anafanya juu chini, amekuja kwa daktari na mimi nimeamua mimi pia nikutengeneze mambo yako ikuwe vizuri.
Kama hiyo ni sawa basi daktari, kama hiyo ni mambo ya ukweli, kama mambo ya ukweli ni ya kabisa, mimi hapana kuna shida daktari.
Eh.
Mimi kenye nataka tu ni niishi na amani. Mimi kwa maisha yangu bana, mimi nimeharibiwa jina, nataka tu amani.
Eh.
Kama wewe ameamua hivyo, hapana kuna shida.
Mambo iko sawa, bibi atakuja jioni, kila kitu kitakuwa. Na wewe pia ukuwe tayari na kazi, ujue kutoka kesho asubuhi unaanza kazi. Ujue hivyo.
Mimi nikipata, mimi nitashukuru, nitatafuta wewe hata tuchome nyama ama nikupeleke Kisumu huko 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 nyumbani. Mimi nitashukuru hiyo mambo ikiwa sawa.
Oh, wewe ni kumbe nilijua tu vile unasikia. Unasikia Kijaluo vizuri?
Mimi ni mtu wa nyumbani kabisa kabisa bwana, I am from home.
Omera kara mimi chanda Kiswahili bwana. Mbona unanisumbua na Kiswahili bwana? Unajua mimi Kijaluo sina bwana. Mimi ni daktari bwana.
Wewe ni mtu wa nyumbani, you are from home, but tutaongea basi. Mimi nitashukuru daktari, tutaongea.
Yes.
Mimi nitashukuru sana.
Haya, sawa, mambo yako nimeshatengeneza vizuri, bibi utaona na bibi jioni.
Hamuna shida, mimi hapana kuwa na shida, mimi tu nataka amani. Hamana, hakuna shida daktari.
Haya, sasa kuwa tayari juu kazi yenye penye umepata kazi ni kazi za kwenda safari, utakuwa tu unaelekea tu side za home huko. Kazi unaingia kesho.
Mimi nipo tayari, mimi nimeshukuru, mimi sina shida.
Haya, sawa. Sasa
Unasikiza bwana yako ameongeleshwa.
Eh,
bwana yako atakuwa sawa. Bwana yako atakuwa sawa.
Na daktari atatengeneza mambo yake.
Tengeneza mambo yake. Ukitoka hapa utaingia hata wewe utaenda kustuka. Eh. Sijui unajua vile anaongea, anaona kama wewe. Si unasikia vile anasema?
Eh.
Anaona kama wewe ndio umeleta hizo vitu zote. Sasa tu vile alianza kuishi na wewe, mkazaa, mambo ikaanzana. Unaona?
Kweli.
Sasa yeye anaomba kama wewe ndio kivuli. Yeye ndio mzungamuti. Wewe, yani wewe ndio anaona kama wewe ndio umeleta shida. Najaribu kumwambia sio yeye, juu yeye hawezi ona. Hizi vitu namwambia zimetoka huko kazini. Unaona? Sasa mimi nitakutengeneza mambo vizuri, ukirudi kwako kila kitu kitakuwa sawa. Uko tayari?
Niko tayari.
Yes. Mimi kila kitu nitakutengenezea, ukirudi kwako itakuwa sawa. Mama Rizy P, unasemaje mama?
Ni hivyo daktari yake, tafadhali msaidie tu apone.
Mimi nimeamua kumsaidia.
Yeah.
Yes, mimi nitamsaidia. Rudi kwako utapata kama Bwana atakukaribisha vizuri. Alafu tena sasa tuangalie maneno ya next ya kwenyu. Sasa mimi kwanza lazima tutengeneze kwenyu kwanza. Nikishatengeneza kwako ikiwe vizuri, twende next. Tunaona kama kwanza kwenyu pia ndio kuna mambo sana. Naomba uweke mkono yako hivi kidogo, hii ya right. Hey, madam. Yaani kuna mambo mzito mzito. Kwenyu kuna mambo sana. Rizy P kwao kuna mambo. Kwao kuna mambo. Mama yake amejibeba. Mama yake ashaenda hadi Mombasa. Hadi maneno ya dawa, mama yake na mjini.
Kufanya nini daktari?
Jini ako naye. Mama yake hata ako na jini pia. Unajua hiyo?
So yeye ndiye alipea sister yake majini
Yeah. Unajua hiyo?
Sijui,
Unajua sister yako alikuwa na jini.
sijajua.
Masi alikuwa na majini.
mengi sana kwa nyumba.
Masi alikuwa na majini na mama yako ndiye alimpea. Sasa saizi ashachukua jini moja ameweka kwa babako. Ndio maana unaona vile babako ako.
Daktari, naomba umsaidie.
Nitamsaidia. Naomba ukienda kwenyu enda uangalie babako. Unaona mkono ya right. Enda huko uangalie hapa.
Kwani umeishiwa na nguvu? Oi.
Uende uangalie hapa kwa mkono ya babako.
Shida ni gani madam?
Hiyo maneno imekushtua sana.
Unasikia aje?
Sikia tu joto.
Daktari, unaweza muangalia shida ni gani?
Unajua, hebu fanya mkono hivi tena. Hey, hey. Hebu weka mkono hivi.
Unajua mbona ako hivyo? Mamake anataka kumtumia majini.
Haya. Kwani amejua ako hapa? Hai, daktari.
Mamake anataka kumtumia majini. Mamake anataka kumtumia majini.
Uko sawa?
Mamake anataka kumtumia majini.
Daktari si umsaidie.
Namsaidia. Namsaidia. Mamake anataka kumtumia majini. Unajua mamake anaona kila kitu.
Kwani anataka kuwa mwenda wazimu daktari yake uoye daktari?
Haizi, mimi niko na yeye.
Maana kwenye anasikia kuingiza kichwa.
Mamake anataka
Hebu niache.
Okay.
hizi ni vita za
Daktari saidia tafadhali. Madam, tulia, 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 tulia. Tulia, utaumia miguu umetoa viatu. Tulia, tulia.
Unajua sasa nguvu ya bwana yake sasa, bwana yake anaanza kuwa sawa.
O, bwanake ameanza kuwa sawa.
Bwana yake ameanza kuwa sawa. Yaani sasa vitu zinageuzwa tu. Lakini yeye atakuwa sawa. Yeye atakuwa sawa, niko na yeye.
Va, va, va hii, va hii, va hii.
Yeye atakuwa sawa.
Daktari mfanye avae viatu.
Vaa viatu, vaa viatu, vaa viatu. Viatu atavaa.
Viatu ni moto.
Na simu yake.
Pesi, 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 pesi. Chips.
Wa?
Rigiding. Madam, unasikia aje?
Sikia tu roho inakimbia.
Nini unaona?
Kwa naona giza tu.
Ulikuwa unaona giza?
Na moto tu. Na vitu inakuja.
Ninakimbia kimbia zikikuja. Hizo ni majini za mama yako.
Shindwe.
Amen.
Shindwe.
Hizo ni majini za mama yako.
Shindwe.
Lakini uko na bahati, niko na wewe. Bwana yako saizi, bwana yako ako sawa.
Wa? Daktari usikubali kabisa mama yake ammalize. Usikubali kabisa.
Unajua mamake, yes, mama yako anaona wewe ndio unafuata maneno ya Mungu.
Juu unaona huyu ndiye sasa at least anasaidia.
Kweli. Sitaki mambo yake.
Karibu kuwa mwendawazimu.
Mungu wangu.
Sitaki. Biblia imesema mchawi akufe. Kama ni kukufa, wacha watu wakufe. Wacha watu wakufe. Wacha tu waondolewe.
Yaani anaona huyu ndiye at least anasaidia familia na ndio huyu.
Yes, unajua nilikwambia tu vizuri, mama yake anatumia majini. Na baba yako nimekuambia vizuri, enda tu utaona hapa. Baba yako amewekwa majini kwa mkono.
Hey.
Si baba yako amekufa na upande moja?
Ako paralyzed, stroke.
Yes. Yes. Yes, hakuna stroke.
We?
Ni majini. Umesikia? Umesikia vile nimesema? Babako amewekwa kitu hapa. Hebu beba mkono juu. Unapenda babako sana?
Sana.
Unampenda sana. Lakini naona ni kama hii wiki babako atamaliza.
Aya.
Kumaliza aje?
Kama ako uhai.
Kwani atakufa?
Yes. Kama sijamsaidia atakufa.
Daktari, daktari msaidie. Kai.
Sasa yeye hajakosea mtu.
Daktari msaidie.
Si majini, si nimekwambia amewekewa majini.
Mama yake anataka kummaliza.
Mama anataka kumaliza.
Daktari msaidie.
Namsaidia, nitakusaidia, nakusaidia,